Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize. Unacheki PTV.
Mwamba Ferooz vipi?
Tupo mwanangu, si unajua tena.
Yaani mzee upatikane kabisa mwamba.
Hamna, si unajua tena wanyama wakali na kuwa wapatikani patikani ovyo.
Ah, wanyama au si? Unakula mwenyewe tu siku hizi.
Hamna, nyie PTV ndo mnakula wenyewe bwana.
Nakumbuka kuna ngoma moja ulifanyaga na Professor J Starehe.
Yeah.
Feelings zilikuwaje miaka ile mpaka ukaamua kufanya kazi na Professor J?
Ndo hivyo feelings zilikuwa unajua kipindi kile tena, unajua mziki ni hisia, lakini hisia za kipindi kile zilikuwa sio mchezo. Yeah, kwa hiyo tulikuwa tuna hisia kali sana. It means yani siwezi kuongea mengi. Unajua ngoma yetu mengi sisi ya mwanzo ya kitambo ni ya hisia zote, ukiachana na Starehe, Mkiwa, sijui Kamanda, ni nyimbo za hisia zote, yani barua hivyo yani.
Unadhani asingekaa Professor J ile ngoma yako ya Starehe ingefika mbali?
Ingefika mbali, sio kama isingefika pale, lakini isingefika mbali kama vile ilivyokuwa. Yeah, kwa sababu Professor J yani yeye ndo master kabisa, unajua. Yani kuna kitu, kuna copy afu kuna master. Sasa ile ndo master yenyewe OG, yani original yani. Hata kama ingekuwa nyingine ingekuwa bado imekopi, haijafikia kwenye ile master yenyewe.
Professor J.
Yeah, ile ndo ilikuwa master yenyewe, nitakiwa ambao nitakiwa niipate number 1 kabisa. Kama hata kama ndo nini wale wanywaji wa vinini gongo wale wanajua kuna ile namba 1 ile. Kwa hiyo kama wapigaji konyagi wanajua namba 1. Kwa hiyo ilikuwa ni konyagi namba 1 kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Ulifanya ngoma nyingi sana bwana Ferooz, ngoma nyingi ambazo zilienda mbali kweli kweli, watu walizikubali sana ngoma zako, Kamanda na ngoma nyingine. Tukumbushe kidogo kwenye ile ngoma yako ya Kamanda alafu tuichambue kidogo.
Okay. Amualo Mola wala hawezi kosea, narudi udongoni nilipotokea, kwa nguvu za Mwenyezi nitatopea usingizini, nikiwatoka ya Rabbi yupo kazini, uhai bado na utamani, ila sipaswi kubaki duniani, safari ya hera ishafika, kwa heri ni masera ndugu na jamaa, mjarudi kwa Mola wako kama umepotea, kumbuka hera ndipo napoelekea, anza kutenda mema kabla kifo hakijakukuta, ukipuuza yawe utakuja kujuta, itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera, itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera, mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda. Bwana.
Kamanda, ngoma ilikuwa kali sana brother Ferooz.
Yeah. Nashukuru sana.
Hongera sana, ngoma zako zilikuwa ni fire kinoma noma.
Yeah, nashukuru sana, nashukuru sana.
Ulikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanaimba nyimbo kali sana, lakini pia nyimbo zako zilikuwa ni nyimbo ambazo hazina matusi. Tuambie kwa nini hukutaka kuchanganya changanya, kwa sababu sasa hivi nyimbo za matusi ni nyingi sana.
Yeah, sisi kutokana na nyimbo zetu tulikuwa tunaimba maudhui yake, unajua ni maudhui ya, kwa sababu kwenye kuimba kuna vitu vingi, kwenye hizi tunazingatia sasa kwenye fasihi, kwenye sanaa, na sanaa kuna fasihi. Kwenye fasihi kuna vitu vingi, kuna kuelimisha, kuburudisha, kukemea. So sisi tulikuwa tupo kwenye swala zima la kuelimisha, umeona bwana, kwa sababu tunajichukulia kama sisi ndio kioo cha jamii. So it means ndio maana nyimbo zetu nyingi zilikuwa ni za kuelimisha, za message. Na ndio maana hiyo ndo silaha kubwa ambayo nafanya zile nyimbo mpaka sasa hivi zinaishi na zitaendelea kuishi, kwa sababu ni ujumbe ambao upo, utaendelea kuwepo, unaishi yani. Yeah.
Ngoma zenu zilikuwa na ujumbe sana zamani.
Yeah, of course.
Sasa hivi hamna kitu eti.
Sasa hivi si unasikia wewe mwenyewe bwana. Wewe mwenyewe unasikia. Hiyo mimi nawaachia washabiki wenyewe na wewe mdiscuss. Labda tufanye kidogo nini hiyo quiz, hiyo battle kidogo, tuangalie nyimbo za zamani na za sasa hivi vipi kwenye masuala ya ujumbe. Hapo ndio tukapata jibu, lakini mimi kuongea tu itaonekana kama nawacholea hivi wadogo zangu.
Hamna mzee, tunachana kabisa mzee uhalisia.
Lakini kwa ndio hivyo, watoto siku hizi tunaona nyimbo zao wanavyo nini, wanazoimba. Ingiza, toa, chomoa, weka. Tofauti na mwanzo unakuta game jinsi ilivyokuwa wakati tunalipambania, Mwanzo sababu watu walikuwa waamini kama mziki ni unaelimisha. Mziki wetu ulikuwa unaonekana mziki fulani wa kihuni sana, unaonekana au mziki wa vijana wahuni, hata wazazi kwa uruhusu vijana wao walikuwa ni issue. Lakini sisi tukafanya mapinduzi ya kwenye mziki. Inafika kipindi hata inafika time kunaweza kukawa na familia kwa kuna baba, mama, mshangazi, dada, mtoto nini, na ikapigwa nyimbo ya Bongo Flava pale. Ya, na mzee hata akasema nasikia mtu fulani huyu, hebu sikilizeni, na ikarudishwa nyimbo tena, ikarewind tena, ikarudishwa tena. Lakini sasa hivi inakuwa kidogo ni changamoto ya kuweka mzee hapa na kijana na mwanae labda shangazi, na ipigwe nyimbo akisikia chomoa ingiza toa, inakuwa tena da kuirudisha nyuma hiyo nyimbo inakuwa ngumu. Unaona, unaomba tu iishi haraka haraka, au mtu unakuta ananyanyuka anaondoka. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Kimya kimya mzee anaondoka.
Anaondoka. Kwa hiyo unakuta ni hivyo kidogo tunapata changamoto kama hizo. Ingawa game unajua mziki kila mziki unakuja kwa kipindi chake na style zake. Yeah.
Je, labda ulikaa ukatafakari kwamba kwa nini vijana sasa hivi wanaimba nyimbo za matusi ndani yake?
Yeah, naona pia ni propaganda pia kwenye game. Unajua kama nilivyosema propaganda kwenye game, mtu anasema kwamba bwana hiyo ukiimba ujumbe sasa hivi bwana unapoteza muda nini, unajua. Na hivyo vitu ndio vimekuta vimepoteza sana, vina kidogo vinatupoteza kwenye game, kwa sababu kuna wasanii wana uwezo wa kuimba message, umeona na message bado, mziki mzuri ni mziki mzuri tu. Na ndio maana unakuta hadi Ulaya mpaka sasa hivi hadi mbele watu bado still wanaimba message. Sio kama watu wasanii wote wanaimba matusi. Ingekuwa kama it means kama dunia nzima inaimba matusi, hamna kitu kama hicho. Mziki mzuri ni mziki mzuri, ila ni propaganda ambazo zimetengenezwa na mtu anaona kwamba nikiimba kama mtu fulani matusi basi na mimi nitashine. Na washabiki na wenyewe wana entertain hivyo vitu, kwa sababu mwisho wa siku washabiki nao wanakuta yani wao wanapokea wanacholetewa. Kwa hiyo kitu kikiona kimekuja kinapromotiwa, nyimbo imepigwa asubuhi, imepigwa mchana, imepigwa jioni, imepigwa usiku, wanaichukua, wanaipokea, wanaenda nayo. Hakuna jinsi, sababu ndio nyimbo ambayo inapigwa. Lakini kama zinapigwa nyimbo za message kama mwanzo, mbona tulikuwa tunasikiza message na wanaelewa na muziki na kama kawaida kabisa.
Wewe vijana sasa hivi kama wamepotoka hivi.
Kwa pande moja au nyingine wanajisahau sana, kwa sababu pia sio lazima pia mtu uimbe message nyimbo nzima. Unaweza katika nyimbo katika kuburudisha, lakini mule mule ukatia maneno ambayo mtu akisikiliza kaona da, hapa kuna kitu fulani nimekipata. Umeona? Kwa hiyo muziki upo wa design nyingi. Yaani si mtu ni ku-create, ni ile ubunifu wako, lakini unakuta mtu anahofia, ana akili na ile mind yote imekaa kwenye kufikiria kwamba bwana niimbe matusi, nikiimba matusi ndo nitawahi kutoboa. Wakati kuna washabiki ambao wanataka huo muziki wa message, sio kama washabiki wote wanapenda muziki wa matusi. Wengine wanataka message, wanaona message utazisikia lini? Watoto wetu na wenyewe, yaani muziki ni shule najua. Kwa hiyo mtu unaona nyimbo zetu sisi hapa zinafundishwa mpaka chuo kikuu, Starehe wanafundisha hadi chuo kikuu, lakini ingekuwa ni matusi sidhani kama Starehe ingekuwa inafundishwa chuo kikuu sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Sawa sawa.
Yeah.
Ukikaa nyumbani unatafakari take two. Ukikaa nyumbani na ukitafakari ngoma zako ambazo ulifanya miaka hiyo, unapata picha gani akilini mwako Ferooz?
Ndio hivyo, naona tu namshukuru Mungu sababu naona kuna kazi kubwa nimeifanya kwenye jamii. Yeah, nafikiria kwamba labda ni create vitu vingine vikubwa zaidi yani, kwa sababu umri upo bado, sio kusema ni hivyo, na nguvu bado ninazo, brain ipo fresh kabisa, so na uwezo wa kutulia na kufanya vitu vingine vya kuipeleka industry yangu, sanaa yangu na jamii yangu, kuipa kitu ambacho hata siku nisipokuwepo na wenyewe wakakumbuka kwamba da Ferooz alivyokuwepo kuna kitu fulani alituachia. Yeah.
Kuna ngoma moja ulifanya na Juma Nature, ngoma inaitwa Bosi. Tuambie chemistry yako na Juma Nature ikoje kwa sasa hivi? Maana tangia mfanye ile ngoma miaka mingi sana.
Juma Nature ni mwanangu, Juma Nature mwanangu, da tupo sana sometime kwenye tours, juzi kati hapo tulikuwa kwenye tour Mbeya hapo, umeona bwana. Kwa hiyo nazunguka naye Serengeti Festival naye tulikuwa pamoja. Kwa hiyo nipo naye mwanangu, yani tunawasiliana sometime, ukiona hata kwenye page yangu ya IG sometime wana comment nini hivyo yani.
Unyama wa Juma Nature kwa kwenye ngoma yako ulionaje?
Yeah, mimi nili appreciate sana kwa sababu Nature pia alisimama vile ilivyokuwa inatakiwa vile vile yani. Yani alisimama pale pale panapotakiwa. Kwa hiyo yani hakuna kasoro yani, mimi naona alifanya best kabisa yani.
Ile ngoma ili cost kama shilingi ngapi?
Ya ngoma ile pale kipindi kile unajua tulikuwa tunafanya studio tu nini, na mdosi ndo alikuwa analipia project na vitu vingine. Ya kwa hiyo it means ni ngoma ambayo yani ilikuwa ndani ya project ya album. Kwa hiyo ililipiwa kwa pamoja kwa mdosi.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize. Unacheki PTV